Sawa, kuna matukio ambayo yalitokea pia maestro uwanjani, mfano Khalid Aucho alionekana ni kama ameenda kufanya tukio si la kiungwana uwanjani, na ni mchezaji ambaye tunamtazama kama professional kutokea mataifa ya wenzetu kuja kucheza Tanzania, na tumekuwa tunahoji kuhusiana na hilo.
Yeah.
Kwako umecheza mpira, tukio kama lile labda alipaswa kufanywa nini na mwamuzi?
Jonas, unauliza kama vile hujui kwamba anatakiwa kufanyiwa nini, eh? Unajua, eh?
Sijui, sina jibu.
Ndo maana ya kuuliza.
Yeah.
Au wewe unajua?
Na ndio maana umerudi haraka haraka.
Haya.
Eh? Eh.
Sasa kwenye football kuna kitu kwanza ni bahati kubwa sana. Nizungumze ni bahati nyingine kwa Khalid kukutana na tukio la namna hiyo alafu asipate adhabu. Wakati mwingine unajua unaweza ukawa ngoma sema ikilia sana mwisho wake inafanyaje?
Pasuka.
Inapasuka.
Inapasuka. Kilio kimekuwa kikubwa sana na sio muda mrefu. Kama professional player angeweza kuitazama ile clip ya mwisho kabla ya mechi hii ambayo imekuwa ikipigiwa sana kelele, ingemtengenezea mazingira mazuri Khalid ya kuona kwamba mimi ni professional player, kwa hiyo inahitaji kubehave as a professional, sio?
Mm. Mm.
Kwa tukio lake la mchezo linaitwa retaliation. Sijui kama nitakuwa niko ndani.
Kama kurudishia ama kulipizia.
Yes. Yeah. Na matukio ya retaliation sisemi kama inategemea na uzito wa tukio wa kuretaliate kiasi gani. Unaweza ukaretaliate katika namna ambayo mwamuzi akupa kadi ya njano, na unaweza ukaretaliate kama tukio kama lile ambalo sidhani kama lilikuwa ni sahihi.
Ndio.
So to me tukio la kuretaliate kwa namna ile lingeweza kumpa kadi nyekundu. Of course obvious ingeweza kuwa ni kadi nyekundu. So naweza kusema kwamba he was lucky kubaki katika uwanja kwa sababu alifanya retaliation ambayo kama professional player hakupaswa kufanya katika mazingira ya namna hiyo.
Mm.
Kwa aina ya wachezaji wa Khalid, nini kinapaswa kufanyika hata kwa viongozi wake ni kuangalia hasa kwenye technical area kwamba wewe tumewahi kuwa tukiona matukio yako ya namna hii.
Mm. Mara kadhaa.
Ukifanya tukio la namna hii kwa sababu ya kuja kuigharimu timu, sasa tutakupiga fine kama club. Na hiyo inakwenda katika code of conduct. Kama hazipo, ina maana kwenye club basi mchezaji ataendelea kubaki the way alivyo. So to me nadhani ilikuwa ni tukio ambalo lilipaswa lilistahili kupata red card kwa kweli, na nadhani angeweza kupata hata bani ya mechi mbili.
Red card.
Sizungumzii kwamba afungiwe, nazungumzia kwa mujibu kwa muktadha wa tukio jinsi ambalo lilikuwepo.
Maestro,
So to me
swala la kufungiwa liko kikanuni. Ukipiga mtu kiwanjani ni kufungiwa mechi tatu.
Ndio nasema nielewe vizuri hapa. Mimi sizungumzie kwa sababu mimi sina mamlaka kumwambia kufungiwa.
Sasa wewe,
Lakini utaratibu wa kikanuni unasema hivyo.
Ndio.
yes, sio wewe. Yaani ili swala la wewe kwa sababu kanuni kwani zimewekwa ili kuondoa dhana ya mtu mmoja mmoja.
Mtu mmoja.
Sawa, imewekwa, imetengeneza mwongozo wa jumla. Si ndio? Na kisheria, katika sheria za mpira hakuna sehemu yoyote mchezaji anaweza asipewe kadi nyekundu kwa kupigana au kumpiga mtu mwingine kiwanjani. Huwezi ukatoka salama, ni lazima iwe kadi nyekundu. Kwa hiyo kile kilichotokea jana na mwamuzi Emmanuel Mwandembwa akaona ni kadi ya njano. Unajua kwa nini unatoa kadi ya njano? Umeona tukio, umetafsiri sheria, umetoka na maamuzi ya kwamba kwa tukio hili inastahili njano, which is wrong.
Ndio,
Ndio inatuonyesha kwamba waamuzi wetu sio kwa bahati mbaya hawakwenda AFCON.
Maana
Sio kwa bahati mbaya hawajui.
unaweza ukasema tukio hajaliona.
Ameliona, hakuhitaji msaada wa mtu wowote, ametoka na kadi ya njano kwamba umempiga mtu kiwiko, unastahili kadi ya njano.
Tukio ameliona. Mm.
Ndio hivyo kwenye mpira.
Sasa hapo ni kutokujua sheria au?
Sawa. Kwa hiyo haya matukio yakitokea yanatutafsiria vitu vingi. Amemzungumza Aucho, si ndio? Aucho ambaye atoka kupiga mtu na Ihefu. Lakini bodi wakashindwa kupata ile klipu. Wakaishia tu, sasa tunafanyaje? Alafu kuna mechi zinakuja huko. Aucho amekwenda tena kuwaumbua. Anakwenda tena kumpiga mtu kiwiko. Si ndio? Sasa ile hawakuwa nayo. Klipu hii ipo, watakaa tuone itakuwaje.
Ndio maana jemedari.
Lakini alikuwa anastahili kadi nyekundu.
Ndio maana nikauliza kama mwamuzi ameliona tukio na ametoa kadi ya njano, ina maana hapo ni kutafsiri, kushindwa kutafsiri sheria.
Ameshindwa kutafsiri sheria. Ndio tafsiri yake kwamba hii kadi, yani wewe unaposema, yani kama vile unaposema penalty sio penalty.
Mm.
Yani sio penalty ukasema penalty. Maana yake umeshindwa kutafsiri penalty ni nini.
Mm. Ama offside sio offside.
Yeah, umeshindwa kutafsiri offside ni nini.
Mm.
Unapotoa kadi ya njano sehemu yenye
Njano.
Na ilipaswa kuwa nyekundu.
kadi nyekundu, au unapotoa kadi nyekundu sehemu yenye kadi ya njano, wewe umeshindwa kutafsiri sheria.
Mm. Kwa ameamua yeye kufanya anachoona ni sahihi.
Anavyo, yani kwa mapenzi yake. Si ndio?
Okay. Mm.
Hawa ndio waamuzi wetu, hatuko hapa kwa bahati mbaya.
Vipi kuhusiana na Ajibu? Kwa sababu Ajibu ndio alianza kuonekana
Ameugusa mpira, hakumpiga yeye wala hakumgusa.
Ndio.
Yule anataka kuokota mpira, yeye kagusa mpira. Mpira umekwenda mbali, si ndio?
Mi niko naangalia.
Ehe.
Pale ni kazi ya mwamuzi.
Mm.
Si ndio? Kwamba wewe huyu tushapiga filimbi, huyu anaokota
Najaribu
Mm.
mpira, wewe ukipiga kule, mwamuzi anakuja na njano.
Mm.
Sasa wewe umetaka kumpiga, yani wewe unachukua madaraka yako mwenyewe, unampiga mtu kwa sababu kaupiga mpira.
Mhm.
Najaribu kupitia.
Mm.
Naona unaangalia hadi unataka kuingia kwenye simu sasa maestro.
Yeah, najaribu kupitia.